17. Nitakuwa na mistari miwili ambayo yote nitaisoma tangu mwanzo. Mstari wa kwanza ni Yakobo sura ya kwanza mstari wa 17. Aliyefika naomba tusomee Yakobo sura ya kwanza mstari wa 17.
Nitasoma kitabu cha waraka wa Yakobo sura ya kwanza mstari wa 17. Biblia inasema, kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka.
Kila kilicho chema, kila kutoa kuliko kwema
na kila kitolewacho
na kila kitolewacho kilicho kamili
kamili hutoka juu.
Hutoka juu. Amina. Naomba unisomee na Zaburi 8 mstari wa 4.
Nasoma Zaburi 8 mstari wa 4. Nasema, mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie?
Amina. Mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie? Jina la Bwana libarikiwe. Leo ni siku ya ibada ya shukrani. Tunamshukuru Mungu, yawezekana kwa aliyoyatenda mwaka huu ama aliyoyatenda kwa maisha yetu yote. Najua walio wengi tunaposema ibada ya shukrani wanawaza kumshukuru Mungu kwa sababu ya magari, kwa sababu ya majumba, kwa sababu ya kazi, kwa sababu ya vyeo, kwa sababu ya mambo mazuri ambayo Mungu amewafanyia katika maisha yao. Watu wengi wana kawaida ya kushukuru baada ya kutendewa jambo lililo jema. Ibada ya kweli ya shukrani inamtaka mtu aliyetafakari vizuri. Unapotafakari sana, na hasa unapomtafakari Mungu na wema wake wote katika maisha yako, ndipo linapokuja na kubaki neno moja: asante, nashukuru. Katika Yakobo 1 Biblia inasema mema yote na yaliyo na ukamilifu yote yanatoka kwa Mungu. Unaposimama kwa ajili ya kumshukuru Mungu, kushukuru kunakuja kutokana na kutambua ya kwamba maisha niliyo nayo yuko aliyenipatia, vitu nilivyo navyo yuko aliyenipatia, hivi nilivyo yuko aliyesababisha na akafanya niwe hivi nilivyo. Wanadamu wengi wanadhani kuna chochote ambacho anaweza akakifanya katika maisha yake.
Mtu akinywa maji anaona nimekunywa kwa jasho langu. Akila chakula mezani anaona nimekula kutokana na juhudi zangu. Akiwa mzima anaona mimi ni mzima kwa sababu ninajali afya yangu. Akiamka salama anaona kwamba ni kawaida kuamka salama. Mungu alizungumza na Israeli akamwambia, utakapofika katika nchi ambayo Bwana amekuahidi na amekuweka, ukakaa ukafurahi, rudi kumshukuru Mungu. Siku ambayo utakaa, utakula, utakunywa na nafsi yako ikafurahi, rudi kumshukuru Mungu. Siku ambayo utazichukua mbegu zako utazitupa kondeni, nazo zikamea zikakuzalia chakula, rudi na kumshukuru Mungu, ukijua kwamba ni Mungu aliyekupa chakula, ni Mungu aliyekulisha, ni Mungu aliyekunywesha, ni Mungu aliyekufanya uwe na amani, ni Mungu ambaye amekulinda, amekufadhili, amekutendea yote katika maisha yako. Leo hatuko kumshukuru Mungu kwa sababu ya ng'ombe, kwa sababu ya mali, kwa sababu ya afya, kwa sababu ya mke, mume, mtoto. Hatuko kumshukuru Mungu kwa ajili ya mambo hayo. Tuko kumshukuru Mungu kwa sababu tulikuwa hatustahili. Tuko kumshukuru Mungu kwa sababu hakuna jema tulilolifanya mbele za macho yake. Tuko kumshukuru Mungu kwa sababu sisi si wa tofauti na wengine, hata tukaona upendeleo mbele zake, hata tukaona fadhili mbele zake. Kumshukuru Mungu kunatokana na kuyajua matendo magumu na makuu ya Mungu katika maisha yako. Lazima ukae ujue Mungu alikutoa wapi. Katika wanadamu bilioni 6, bilioni 8, bilioni 10 waliokanyaga duniani, ni wangapi ambao hawakuzaliwa, lakini wewe ukapita ukaweza kuzaliwa? Ni wangapi ambao wamefariki katika umri mdogo, watoto wachanga kabisa, lakini wewe ukaishi? Unapotafakari Mungu alipokutoa. Kuna wengine humu tumezaliwa vijijini kabisa, gizani kule, lakini leo uko mjini. Ulifikaje mjini? Huwezi ukamweleza mtu yoyote. Katika watenda dhambi uliokuwa unashirikiana nao katika dhambi, wewe ni nani? Mungu akakuona akasema, wewe nataka utoke uje kanisani kwa sababu nina mpango na wewe. Kuna watu wangapi Walioangamia katika dhambi ambayo na wewe ulikuwa unashiriki. Kuna wangapi ulicheza nao leo hawapo, lakini wewe umeona kibali mbele za uso wa Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa sababu hatukuchagua haya maisha tuliyo nayo, hatukuchagua chochote tulicho nacho, bali yeye ndiye aliyetuchagulia, yeye ndiye aliyetuchagua. Neema ulio nayo yuko mtu anaitamani. Unajua, kila mwanadamu anacho cha thamani ambacho Mungu amekiweka ndani yake. Kuna mwingine hela, kuna mwingine umaarufu, kuna mwingine uzuri, kuna mwingine moyo safi, kuna mwingine imani, kuna mwingine utoaji. Mungu amempa kila mtu kilicho chake. Unaweza ukawa hauna hiki, unaweza ukawa hauna fedha, lakini unacho kikubwa zaidi ya mtu aliye na fedha. Unaweza ukawa hauna cheo, lakini ukawa na kikubwa zaidi ya alicho nacho aliye na cheo. Ndio uzuri wa Mungu, hakuna aliyemwacha hivi hivi. Unapokaa unatafakari kwamba kwa nini nina maisha magumu namna hii. Kuna mtu anaitamani afya yako. Ni aheri nisingekuwa na fedha, lakini ningekuwa na afya kama ya yule pale. Unapomtamani mume au mke wa mwenzako, yule naye anawaza ni aheri angekuwa masikini, angekuwa na mke au mume kama wako, kwa sababu hujui anapita katika nini. Shukrani ni kwa mtu anayemjua Mungu, si kwa mambo yanayoonekana kwa macho, lakini katika mambo yasiyoonekana kwa macho, si katika vitu ambavyo unaweza ukawaambia watu wakaona, bali katika vitu ambavyo huwezi ukawaambia watu wakaviona. Daudi alimchezea Mungu mpaka nguo zikamwanguka, watu wakasema, mfalme unafanya mambo ya aibu. Akasema, niacheni, ninajua ninayemchezea. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokwenda kwa shukrani mbele za Mungu, si kwa sababu alituponya, ule ni ugonjwa wa muda, lakini waza mbali toka ulipozaliwa. Kwa nini Mungu aliruhusu ukazaliwa? Kwa nini Mungu alikuleta katika huu ulimwengu? Ni mangapi ambayo ulikuwa huna nayo uwezo, lakini ulivuka salama, ulimaliza salama? Ndipo mahali ambapo kumshukuru Mungu panapozaliwa. Ukifahamu Mungu anafanya nini kila siku na kila dakika katika maisha yako, ndipo Kumshukuru Mungu unapozaliwa. Ukiwa mzima kupumua ni kitu rahisi sana. Unavuta hewa na kuvuta ndani. Na walio wengi wanafikiri kwamba wanaishi na uzima wao uko katika pumzi wanayovuta na kutoa. Ingelikuwa hivyo hakuna mtu ambaye angekufa kwa sababu oksijeni haijawahi kuisha. Pumzi ni zawadi. Ukimkuta mtu ambaye anataka kufa, anavyohangaika kuitafuta pumzi, anataka kupumua lakini pumzi haiji. Ndipo Daudi akamuuliza Mungu, mwanadamu ni nani hata umwangalie? Mimi ni nani hata uniangalie? Umewahi kusimama mbele za watu ukawaangalia halafu ukajiuliza, mimi ni nani hata niipate hii neema niliyonayo sasa? Mimi ni nani katika watu wake? Mimi ni nani hata Bwana akaniona? Mimi ni nani hata nikiomba Mungu ananisikiliza? Mimi ni nani? Mtu ni nani? Kwa nini Mungu hakuangalia wanyama wengine akakuangalia mwanadamu? Kwa nini Mungu hakufa kuwaokoa malaika walioasi? Alipoasi mwanadamu akasema nitakufa kwa ajili. Mwanadamu ni nani? Hata katika maisha haya ya tabu, maisha ya uhamishoni, bado Mungu yuko pamoja na sisi. Wewe ni nani? Unalisikia neno la Mungu wakati huu. Kuna watu wako baa, wengine wamelala nyumbani, wengine wako kwenye mambo yao mengine, lakini Mungu amekuona wewe wa thamani uweze kuingia nyumbani mwake. Unapokuja hapa, si kwa akili yako, si kwa nguvu zako, sio kwa uweza wako, ni Mungu amekusudia uweko mahali hapa. Mungu amekusudia. Kila mmoja hapa ni shahidi. Ukitazama familia uliyotoka, hukustahili kuitwa mlokole. Na kuna wengine hapa kwa sababu mmeokoka, hata kukaa na ndugu zenu hamtaki, kwa sababu mnajua aina za maisha yao na yanawaumiza. Lakini katika wale Mungu alisema, nimekuchagua wewe, nimekuona wewe, nimependezwa na wewe. Hatuna uzuri wowote mbele za Mungu unaoweza kumfanya Mungu atupatie vile anavyotupatia, atutendee yale anayotutendea. Hatuna wema wa namna yoyote, hakuna maombi ya namna yoyote. Hata mtu asije akakudanganya, Pastor Geophrey anaomba sana, ndio maana Mungu anamtumia prophetess, ndio maana amna. Hata sisi kuna wakati tunalala kama nyinyi, lakini mkono wake bado uko juu yetu. Huwezi kumshukuru Mungu kama huwezi kujiuliza maswali magumu.
Imekuwaje leo nikaamka? Imekuwaje leo mimi bado mzima? Imekuwaje bado ninaishi? Kwani mimi nina nini kuwa hivi? Uzuri, Mungu si mwanadamu, hapokei rushwa. Hakuna ambaye anaweza kwenda kumuhonga Mungu kwa jambo lolote lile. Hakuna. Mungu si mwanadamu. Tumesikiliza shuhuda nyingi leo. Tumesikia shuhuda mtu mara mbili. Mara ya kwanza ibada ya meza ya Bwana, akasema Bwana ni ndugu yangu, Mungu akamsikia. Unajua sio kila mtu anaweza akamwomba Mungu, Mungu akamsikia. Kama we Mungu anakusikia, mshukuru sana, shukuru sana. Jana katika maombi nilimfuata makamo katika hali ya ajabu sana. Nilimwombea na nikaweka mkono tumboni, na nilisikia mambo mawili tu, na sikutaka kumwambia chochote. Jambo la kwanza ambalo Mungu aliniambia huyu ndio mkombozi wa familia, na ndio maana nilimwombea tofauti sana. Jambo la pili, nikasikia kuna kitu anatakiwa akitapike, kwa hiyo nikachukua mkono wake nikauweka tumboni, lakini sikujua kama operation ilikuwa inafanyika upande wa pili. Mimi mwenyewe nikijitazama maisha yangu, sistahili kusimama kwenye hii madhabahu, wala sistahili kuitwa pasta, na mimi nina mapito yangu. Kwa nini Mungu alinichagua sijui. Kwa nini mimi sijui. Mimi nimezaliwa Sumbawanga na Mungu akaniweka hai Sumbawanga. Mimi tuko watoto tunacheza, wenzangu walikuwa wananisimulia, tumemkuta paka yuko hivi, tumeenda hivi, tumekuta hiki, tumefanya hivi. Kwa macho yangu haijawahi kutokea. Shule ambayo nilikuwa nasoma, tulikuwa tukienda chooni, mnaambiwa muende wanafunzi wanne ndio mnaingia mlango mmoja. Huwezi kuingia mlango mmoja wa chooni peke yako. Kwa hiyo mwalimu anasema ukitaka kwenda chooni unanyoosha mkono. Mkifika wanne watano, anaambiwa nendeni muingie chumba kimoja. Mnaweza mkaingia chooni mkakuta kanga mpya, mkasikia kama mtu alikuwa anaoga, mkasikia mtu anapiga mswaki, mtu anaweza akakusemesha chooni. Mimi ni nani? Mungu akanitoa salama mzima, sina uchawi. Maana kule ukisalimika lazima ubebe mkono, lakini nilitoka salama. Najua haya ni maisha ya watu wengi tulikotoka. Kuna wengine mko hapa mmewahi kunyweshwa hadi damu, umefungwa ilizi mkononi, kiunoni, miguuni, umekuwa ukivishwa ilizi na kuaminishwa kwamba hivi ndivyo vinavyokusaidia. Lakini leo Bwana amekuruhusu nitupe mkono. Kuna watu tunawashuhudia, anasema mchungaji, nikivikana hivi vitu vinaniua, lakini wewe umetoka kiurahisi. Wewe ni nani?
Hata Bwana akalitega sikio lake kukusikiliza. Hivi unaelewa inamchukua Mungu nini kukusikiliza? Hivi unajua Mungu ana malaika wa aina gani, wazuri, wakubwa, wenye nguvu, wenye uwezo, wenye mamlaka kuzidi wewe? Lakini bado jicho lake halijaondoka kwako. Wako malaika wanaomtumikia Mungu kwa uaminifu, kwa upendo, ambao pengine Mungu angekuwa binadamu angewapenda wale zaidi kuliko wengine. Lakini bado Mungu anawaagiza na yote wanayoyafanya. Unajua kuna malaika hawana dhambi kabisa, wala hawaijui dhambi na hawajawahi kutenda dhambi. Lakini Mungu anasema mfate Mama Esther leo. Malaika wanamwambia Bwana, Mama Esther huyu tunayemjua? Anasema ndio, huyo ni mtumishi wangu, hicho ni chombo changu. Malaika anasema lakini Baba, mbona huyu? Anasema kabla sijamuumba nalimjua, kabla sijamuweka kwenye tumbo la mama yake nalimtakasa, aende akawe nabii wa mataifa. Yule unayemuona ni nabii wa mataifa. Yule ambaye leo mnamuita kahaba ni nabii wa mataifa. Yule ambaye leo mnamuita mlevi ni nabii wa mataifa. Yule ambaye leo mnamuita mchawi ni nabii wa mataifa. Tazama, ninalituma neno kwake, nalo halitashindwa wala halitalirudia bure. Atanigeukia, atanitumikia. Tunapokwenda mbele za Mungu kwa moyo wa shukrani, ni njia ya unyenyekevu, ni namna ya kumwambia Mungu hakuna jambo ninaloweza katika maisha yangu pasipo wewe. Hakuna hatua ninayoweza kupiga pasipo wewe. Unajua hata kuoga kwako, usimuona kuoga ni kitu rahisi. Leo umeoga umekuja kanisani, bila Mungu huwezi kuoga. Kuna mtu yuko kitandani pale ana wiki mbili hajawahi kuoga, na maji yako mengi tu bafuni. Kuna mwingine amelala leo hataoga tena. Ndipo mahali ambapo Paulo alifika akasema, mshukuruni Bwana kwa kila jambo, kwa kila neno. Mshukuru Mungu. Mungu anafanya mengi kuliko unayoyaona. Anafanya mengi kuliko unayoyawaza. Anafanya mengi kuliko unayoyajua. Mungu akikufunulia anafanya nini kuhusu maisha yako, utalala tu usubiri kufa, kwa sababu kila kitu kinafanywa na Mungu. Tunapoona tunafanya kazi, ni Mungu anayefanya kazi ndani yetu. Tunapoona tunaimba, ni Mungu anayeimba ndani yetu. Tunapoona tunahubiri, ni Mungu ambaye anahubiri ndani yetu. Ndio maana tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kila wakati, kila saa, kila siku, Kwa kila jambo, liwe baya liwe zuri. Hata ulipolala njaa jana, ni Bwana aliyekupa ustahimili.